Anasema kwamba mumeo anateswa, anakwambia na ni kosa lako wewe mwenyewe. Silvana, mwanamke mwenye umri wa miaka 42 huko Kiev, alikuwa anasubiri habari kuhusu mumewe Dima, askari wa jeshi ambaye alikamatwa na Urusi kwa zaidi ya miaka miwili, na ghafla alipigiwa simu. Sauti katika simu ilimwambia ikiwa atafanya uhaini dhidi ya Ukraini, Dima ataweza kupata matibabu bora gerezani au hata kuachiliwa mapema. Anasema ni nambari ya Ukraini ndiyo ilimpigia simu. Alijitambulisha kuwa anaitwa Dimitri na akaeleza Sudata kwamba alizungumza kwa lafudhi ya Kirusi. Dimitri alisema kwamba unaweza kuchoma ofisi ya uandikishaji wa jeshi, kuchoma moto gari la jeshi ama kuharibu miundombinu ya shirika la reli la Ukraini. Anasema kwamba kulikuwa na chaguo jingine, kufichua maeneo ya vikosi vya ulinzi wa anga vilivyo karibu, vikosi muhimu ambavyo huiweka anga ya Ukraini salama dhidi ya ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora ya Urusi. Dimitri alipotoa pendekezo lake, Silvata anasema kwamba alikumbuka maagizo ambayo serikali ya Ukraini iliyasambaza kwa familia zote endapo wangetafutwa na mawakala wa Urusi, rekodi za kupiga picha kila mtu ama kuripoti. Silvasta aliripoti na akapiga picha jumbe hizo ambazo alizionyesha kwa BBC. Wanasema idara ya usalama ya Ukraini SBU ilimwambia aendelee kuzungumza nao wakati wao wanachunguza. Kwa hivyo basi alijifanya kukubali kulipua miundombinu ya reli katika eneo hilo. Anasema kwamba tunapoketi naye kwenye sebule yake huku ving'ora vya mashambulizi ya anga vikilia nje, alitusikilizisha rekodi ya namna anavyoelekezwa kutengeneza bomu. Mimina lita 1 ya mafuta ya taa na ongeza kidogo petroli. Dimitri anaelezea, nenda kwenye makutano ya reli, hakikisha hakuna kamera za usalama na vaa kofia. Baadaye SBU ilimwambia Silvana kwamba mwanaume ambaye alikuwa akiongea naye alikuwa nchini Urusi na anapaswa kuachana naye. Silvana alimwambia Dimitri kuwa amebadilisha mawazo yake. Hapo ndipo vitisho vilianza. Akasema kwamba Silvana alisema kwamba watamuua mume wake na sitomuona tena. Kwa siku kadhaa aliendelea kupiga simu akisema kwamba mume wako anateswa na ni kosa lako mwenyewe. Katika taarifa kwa BBC, SBU inasema kwamba kushirikiana na mawakala wa Urusi hakutaboresha hali za wafungwa. Kinyume chake kunaweza kutatiza uwezo wa kubadilishana wafungwa. Ikiwa jamaa wa wafungwa watakubali kufanya hujuma ama ujasusi, inasema SBU, hilo linaweza kubainishwa kama ni uhaini, adhabu ni kifungo cha maisha. Serikali hutangaza mara kwa mara kukamatwa kwa Waukraini ambao wanadaiwa kuchoma moto ama kufichua eneo la kijeshi kwa ajili ya Urusi. Vyombo vya habari vinavyounga mkono Urusi vimejaa video ambazo zinadaiwa kuonyesha raia wa Ukraini wakichoma magari ya jeshi ama masanduku ya umeme ya reli. Baadhi ya wahalifu hufanya hivyo kwa pesa, hulipwa na maajenti ambao wanashukiwa kuwa ni wa Urusi, lakini inaamini pia kuwa kuna mashambulizi ambayo yanafanywa na jamaa wa wafungwa kwa sababu ya kukata tamaa. Petrov Boleko kutoka katika makao makuu ya jeshi la Ukraini katika kitengo cha matibabu ya wafungwa wa vita anasema karibia 50% ya familia zote hupigiwa simu na mawakala wa Urusi. Wako katika mazingira magumu sana na baadhi yao wako tayari kufanya lolote, anasema Petrov. Anasema kwamba lakini tunajaribu kuwaelimisha kwamba haitasaidia kuwa wapendwa wao walioshikiliwa. Petrov anasema kwamba kitendo kama hicho cha kuchoma moto gari la jeshi akizingatiwi kuwa ni hasara kubwa kwa wanajeshi wa Ukraini, lakini kinaweza kuyumbisha umoja wa jamii ya Ukraini. Kwa hivyo basi ndilo tatizo kuu. Anasema kwamba na ikiwa mtu atatoa taarifa kuhusu eneo la mfano mifumo ya ulinzi wa anga, Hilo ni tatizo kubwa kwetu, ameeleza. Serikali haichapishi idadi ya Waukraini ambao wanashikiliwa kama ni wafungwa wa vita, lakini idadi hiyo inadhaniwa kuwa ni zaidi ya wafungwa 8,000. Afisa wa ujasusi wa Ukraini aliambia BBC kwamba idadi ya kesi ambapo jamaa wanakubali kufanya kazi na Urusi ni ndogo. Serikali ya Urusi iliambia BBC katika taarifa yake kwamba madai ya kuzitumia familia za wafungwa hayana misingi na Urusi inawatendea vyema wafungwa wa Ukraini kwa ubinadamu na kwa kufuata kikamilifu kabisa mkataba wa Geneva. Taarifa hiyo inashutumu Ukraini kwa kutumia njia kama hiyo. Waukraini wanajaribu kuwashututisha wakazi wa Urusi kufanya vitendo vya hujuma pamoja na uchomaji moto ndani ya ardhi ya Urusi, wakilenga miundombinu muhimu na maeneo ya kiraia. Mume wa Stratif Dima aliachiliwa zaidi ya miezi 3 iliyopita. Wanandoa hao sasa wako pamoja kwa furaha na wanafurahia kucheza na mtoto wao mwenye umri wa miaka 4, Vova. Dima alimwambia mke wake kwamba Warusi hawakutekeleza vitisho vyao vya kumwadhibu na kukataa kwake kutoa ushirikiano. Anasema kwamba na ikiwa mtu atatoa taarifa kuhusu eneo la mfano mifumo ya ulinzi wa anga, hilo ni tatizo kubwa kwetu, ameeleza. Serikali haichapishi idadi ya Waukraini ambao wanashikiliwa kama ni wafungwa wa vita, lakini idadi hiyo inadhaniwa kuwa ni zaidi ya wafungwa 8,000. Afisa wa ujasusi wa Ukraini aliambia BBC kwamba idadi ya kesi ambapo jamaa wanakubali kufanya kazi na Urusi ni ndogo. Serikali ya Urusi iliambia BBC katika taarifa yake kwamba madai ya kuzitumia familia za wafungwa hayana misingi na Urusi inawatendea vyema wafungwa wa Ukraini kwa ubinadamu na kwa kufuata kikamilifu kabisa mkataba wa Geneva. Taarifa hiyo inashutumu Ukraini kwa kutumia njia kama hiyo. Waukraini wanajaribu kuwashututisha wakazi wa Urusi kufanya vitendo vya hujuma pamoja na uchomaji moto ndani ya ardhi ya Urusi, wakilenga miundombinu muhimu na maeneo ya kiraia. Mume wa Stratif Dima aliachiliwa zaidi ya miezi 3 iliyopita. Wanandoa hao sasa wako pamoja kwa furaha na wanafurahia kucheza na mtoto wao mwenye umri wa miaka 4, Vova. Dima alimwambia mke wake kwamba Warusi hawakutekeleza vitisho vyao vya kumwadhibu na kukataa kwake kutoa ushirikiano.